Anasema nukhbiruka ayuha rasulu, tunakueleza ewe mtume. Hina qala Yusufu, aliposema Yusufu liabihi, kumwambia baba yake. Liabihi, alipomwambia baba yake Yakubu, alisema ya abat, ewe baba, inni raaitu fil manami, mimi nimeona usingizini, ahada ashara kaukaba, nyota 11, wa raaitu shamsa wal qamara, nikaona jua na mwezi, raaitu kullu ulaika, nimeviona vyote hivyo, li sajidina, kwangu vinamsujudia. Fakanat hadhihi ruya, basi ikawa ndoto hii ajilun bushra, yani imeleta bishara li Yusuf, bishara njema kwa Yusuf alayhi salam. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za aya hizi hapa tatu sijui nne. Kwanza, bayanu lhikmata min alqasasi alqurani wa hiya tathbitu qalba an-nabiy sallallahu alaihi wasallama wa mau'izatan lilmu'minina. Kwanza, bayanu lhikma, aya hizi zimekuja kubainisha hikma min alqasasi, hikima ya visa alqurani vya Qurani. Hikma yake nini? Kwamba hikma yake wa hiya tathbitu qalba an-nabiy, ni kuuthibitisha moyo wa mtume sallallahu alaihi wasallama. Lakini hikma ya pili wa mauidha, kisa kinampa mtu mauidha lilmu'minina, kwa waumini pia wapate mawaidha. Pili, infiradullahi, aya hizi zinaonyesha upwekekaji wa Allah biilmi lghaibi, katika kujua ghaibu, kwamba Allah pekee ndiye ajuaye ghaibu. La yushrikuhu fihi ahadun, hamshirikishi Allah katika kujua ghaibu yoyote. Lakini tatu, alhikmatu min nuzuli lqurani arabia, aya pia zimekuja kuonyesha hikma ya kushushwa Qurani kwa lugha ya Kiarabu. Hikma yake nini? Kwamba hikma yake an yaqilahu alarab, ili waifahamu Waarabu, kwa maana isingeshuka kwa lugha wasingeifahamu. Waifahamu, wakishafahamu iwe vipi? Liyuballighuhu ila ghairihim, ili wakishaelewa waifikishe Qurani hiyo kwa wenzi wao wasiokuwa wao. Jengine, ishtimalul Qurani imekusanya Qurani ala ahsanil qasasi, visa vilivyokuwa vizuri sana. Hizo ni baadhi ya hikma zilizomo katika sura hii, katika aya hizi mbili tatu tulizosoma. Qala, akasema baba mtu sasa alipokusha kuhadithiwa ndoto na mwanawe Yakubu, akasema ya bunayya, mwanangu we. Na hii imekuja kwa tasghiri, Ya bunayya ni tasghiri hii, lakini tasghiri arrahma, sio tasghiri tahqir. Ni tasghiri arrahma, ni kudogosha. Katika lugha ya Kiarabu kuna kudogosha, kudogosha. Rajulun, sawa, Kijana, au sio? Utaka kumdogosha unasemaje? Ruwaiji, kijijana, au sio? Kalbu, mbwa. Wataka useme kijibwa, kulaibu, sawa. Sasa bunaiya, ibnu ni mtoto, bunaiya kitoto, au sio? Mtoto na kitoto. Sasa hii kitoto hapa si kwa maana ya kudhalilisha, ni kwa maana ya nini? Rahma. Ni tasghiri ya huruma, kuonyesha kitoto changu, si ndio? Ta nyumbani tunakiona kitoto changu, maana kizuri, au sio? Sio kwamba usema kitoto maana kibayabaya hivi kiduchu kiduchu, Yeye kule katumia ta'u ta'dhim, baba anatumia tasghiri rahma. Ya bunayya, e mwanangu we, la taksusu ruyaka, Usije wasimulia ndoto yako hii ala ikhwatika, kaka zako. Ninavyowajua. Fayakidu laka, watakuja kukupangia wewe kaida, vitimbi vya kukufanyia. Kwa sababu inna shaitana, hakika shetani, lilinsani, kwa mwanadamu, aduun, ni adui, tena uadui wake mubin, uko wazi, haujifichi. Qala, akasema Yaqub alayhi salam, ya bunayya, kitoto changu we, la taksusu ruyaka, usisimulie ndoto yako hii, ala ikhwatika, kuwasimulia ndugu zako, kwa maana ya kaka zako. Kwa sababu wale kaka zake si kwamba hawajui tafsiri za ndoto, wajua. Ukiwasimulia wajua hiyo ndoto inamaanisha nini, na wana roho mbaya. Kwa hiyo wakijua hiyo ndoto kumbe inaonyesha wewe kwamba utapanda daraja, hakuna mtu apenda. Shekhe, we mcha Mungu kweli kweli, yaani kwenye familia we ndo kaka, halafu eti ndugu yako wa huko tupo upate ishara, dalili ya kwamba yeye ndio atakuwa kiongozi wa nyumba. Shekhe, wakati sote wataka si wewe tu uwe kaka, kila kitu nguwe kaka, kila kitu wewe ndo kaka, wewe ndo kaka. Tena akiwa mdogo tena ali apate ukaka, maana akishapata kubwa, maana yake ndo kaka yeye. Itakuwa halifanywi jambo mpaka awe potambua, jamani, kwanza tusilifanye, tusubiri mzee aje. Mzee yenyewe mdogo vo, lakini ataitwa mzee. Mzee hayupo tena, mijitu mizima ya mjukuu. Mzee, kwani mzee mshamwambia? Lakini wewe hata kama ni mkubwa wa umri, mazali hauna kitu, utakuwa si mzee. Taambiwa tu kwani fulani fulani ajua hili? Ajua. Basi twendeni, hakuna tatizo, tutamwambia baadaye tukimaliza. Lakini mzee haambiwi baadaye tukimaliza, itabidi tuhairishe mpaka mzee awepo. Sasa nani yapenda ile? Tusidanganyane, hata sisi tuko misikitini na makanzu kanzu yetu haya, hilo kitu bwana, tunaona kwa kama kudhalilika kidogo. Kwa hiyo Nabii Yakubu anamwambia Yusufu, la taksusu ru'yaka liikhwatika, usiwasimulie ndoto yako kaka zako, watajua. Wakishajua, fayakidu, watakupangia laka wewe kaida, vitimbi. Inna shaitana, na hilo halishindikani, kwa sababu shetani lilinsani, kwa mwanadamu, aduu mubin, ni adui aliyewazi siku zote, wala hajifichi. Adhana vipi jamani? Hapa akiwa haipo na ushapita. Kwa hiyo hatuadhini tena, tuadhini wakati wa kuswali. Haya, Sheikh Omar watuachia sana. Akiwepo Sheikh Salmini hapa inakuwa adhana haipitwi na muda. Naam. Qala Yaqub, alisema Yaqubu libnihi Yusufa, alisema Yaqubu alayhi salam kumwambia mwanawe Yusufu alayhi salam, ya bunayya, ewe mwanangu, la tadhkuru ru'yaka, usitaje na kuwahadithia ndoto yako, liikhwatika, kwa kaka zako. Ukiwasimulia fayafahamuha, wataifahamu. Wakishaifahamu, wayahsuduka, watakuhasidi, watakufanyia husda. Fayudabbiru laka, watakupangia wewe makida tahasada, vituko vya husda, minhum, kutoka kwao. Inna shaitana lilinsani, kwani hakika shetani kwa mwanadamu atakuwa kishapata sababu hapo, ni aduun wadhihu, ni adui aliyekuwa wadhihul adawa, uko wazi uadui wake. Kwa hiyo katika aya hii jamani, pia twafundishwa yale aliyotusema Mtume hapo. Tulisoma hapa nyuma, nilisema kwamba Mtume kasema kwenye hadithi, ukiota jambo ambalo lapendezesha basi hilo lisimulie, maana kusimulia kwako ndiyo kutokea kwake.
Ukiota lisilofurahisha usilihadithie, geuka upande wa pili, tema mate upande wa kushotoni kwako mara tatu, jikinge, usihadithie. Usipohadithia halitokei, halikudhuru, hata kama ilikuwa la ashiria vibaya. Ushajihifadhi, ushataka kinga kwa Allah. Tuko pamoja eh? Sasa hizo za kuhadithia, si ndio? Tunakuja upande huu wa kuhadithia hizo ndoto njema, si uhadithie basi, si upite tu uhadithie, chagua wa kuwahadithia. Hapa ndipo Nabii Yakubu alayhi salam anatueleza hilo anapomwambia Yusuf alayhi salam, usiwahadithie kaka zako. Kwa hiyo hadithie na wale ni kaka zake, ni kaka zake. Kwa nini asihadithie? Kwa sababu Nabii Yakubu awajua mwenyewe wanawe siwo, anajua fika, lakini hili kosa alilifanya yeye, alilisababisha kidogo Nabii Yakubu, kwa sababu Yakubu anasema hivi alayhi salam, ajua kwamba wale kaka wana kitu na huyu Yusufu, lakini hichi kitu huyu baba ndo alisababisha. Kwa hiyo na mababa hapa tuwe makini kidogo. Yaani jamani, ni jambo baya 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 sana wewe baba uliojaaliwa watoto zaidi ya mmoja, hata kama kweli kawaida ya watoto wote hawatakuwa sawa katika kukutii wewe. Watatokea wengine wakukutu wakukutu, wengine watakuwa watiifu kwako. Lazima utakuwa kuna wengine watakuwa moyo wako utabezi zaidi, kwa sababu wanasema Waarabu, jubilatil qulubu bi ahsan bihabbi bilhubbi man ahsana ilaiha, au sio? Kwamba nyoyo zimeumbwa automatical kumpenda yule ambaye amfanyia wema. Sasa ikiwa una watoto wawili, kuna mmoja akufanyia wema sana, mwingine kidogo afanya, lakini kidogo shida shida, moyo kama moyo hautaeka sawa mapenzi. Lazima mapenzi yatazidi pule ambako kawaida ule mtoto ni mtiifu kwako na unahisi kuna manufaa zaidi kwake, ule mtoto anayekupa manufaa zaidi, lazima moyo utainama kule, lakini usidhihirishe mpaka wale wengine wakajua. Hapa ndipo alipoteleza Nabii Yakubu alayhi salam, kwamba yeye alidhihirisha kwa penzi kwamba wote wakijua kwamba Yusufu na Binyamini ndio waliochukua nafasi kwenye moyo wa Nabii Yakubu. Sisi hatuna nafasi kwenye moyo ya Yakubu alayhi salam. Hili lilizalisha chuki sasa wao kuwachukia hawa. Kwa hiyo na wewe na mimi utakapoonyesha hilo kwamba huyu wampenda zaidi kuliko mwingine, na yule mwingine akafahamu kwamba yeye hapendwi zaidi ya fulani, utakachokitengeneza hapo kwamba huyo atamchukia. Kwanza wewe kama ni baba, ni baba pia atakuchukia, hatopenda, lakini anaweza akaficha kwa sababu ndo baba, ndo baba. Lakini kwa huyu mwenzake huyu atajenga chuki naye kubwa. Ndicho kilichotokea kwa hawa. Sasa Yakubu alayhi salam ajua kwamba wanawe hawa kidogo kupitia wenzi wao Yusufu na Binyamin, picha zao kidogo alijua kwamba wana kitu. Sasa ndoto hii Nabii Yakubu, kwa sababu ikashaijua Nabii Yakubu kwamba ndoto inamaanisha nini, kwamba huyu ni mtume, huyu atakuwa. Sasa hawa na wao wajua tafsiri, ukiwahadithia watajua kwamba ni mtume na wao watakuwa watu wa kawaida kwako. Mijitu mizima ije ijue shemere iongozwe na wewe, tena tokea hapo hawakupendi, maana huku nyuma tayari kuna nini? Tayari kuna chuki, halafu lijuilikane hilo, fayakidu laka kaida. Ibilisi atakuwa keshapata nafasi, inna shaitana linsani aduwwun mubin. Kwa tusifanye hivyo tukadhihirisha. Unatakiwa kidogo ufanyeje?
Ehe, utamtia balaani huyo mtoto ambaye wampenda wewe, unaona unahisi ndio unamhifadhi sana. Shekhe, watoto ndio watoto, wana vituko. Nabii Yakubu pamoja na utume wake alayhi salam, lakini alikuwa alijua kwamba hawa hawampendi na alijaribu kumkuwalinda sana, lakini alishindwa. Pamoja na kinga yake kumkinga mwanawe, keshajua uadui wa hawa, lakini alishindwa. Mwisho wa siku walipata nafasi, wakamuingiza pahala pabaya sana mwenzi wao. Sababu ya kufanya yote ni mapenzi ya baba. Ndio alisema kule, la Yusufu akhuhu ahabbu ila abina, ndio sababu ahabu ila abina minna. Yusufu na ndugu yake, na ndio vitoto viduchu hivi viduchu, wala havina manufaa bado. Hata kuteka ndoo za maji wakampelekea baba kukoga hawayaweza. Ikiwa kwa tekwa maji sisi tubebe maji, si kwa taka bepelekwa makuni sisi ndio watu wazima tukabebe makuni katofanya, halafu sisi hatuna thamani. Awe na thamani huyu Yusufu hajakuwa tawa faida hata ndogo, hana anayompa. Inna abana la fi dhalalin. Hapa baba yetu bwana akakosea. Dhalali sio kapotea, eh? Ufahamiane uzuri nabii yule. La fi dhalali, kakosea baba kumpenda huyu ambaye hana manufaa kwake, akaacha kutupenda sisi ambao ni watu wazima tunayeona manufaa, twamsaidia katika mambo mengi. Hapa vijana sema kachemka baba. Sasa twafanyaje? Ile makida ikapangwa kweli, watu walikaa shura. Alafu kuna baadhi ya watu wanasema hawa walikuwa manabii, eh? Wakubali we na aka kuna watu wanasema hawa kaka zake Yusuf hawa alayhi salam walipata nini? Unabii. Ndio nakuulizeni nyie, mwakubali? Yamo mpaka kwenye baadhi ya vitabu wanasema kwamba walikuwa nani? Manabii. Je, weye kama wewe ukiambiwa wakubali? Kwa sababu kuna mambo hayahitaji ta elimu nyingi sana. Kuna mambo yanahitaji elimu kubwa, kuna mambo hayahitaji nini? Elimu. Hili jambo hatahitaji elimu kubwa sana la kujua kwamba hawa walikuwa manabii au hawakuwa manabii. Nabii anakuwa dhalimu? Eti jamani, nabii ni maasumina, si ndio? Manabii wana sifa ya kulindwa na Allah kutokufanya mikosa mikubwa. Si kwamba hawakosei, ile mikosa mikubwa mikubwa. Kukosea wakosea. Tena Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam sikakosea kosea. Kile kitendo cha kuja Abdullah bin Umm Maktum radhiyallahu anhu, si ndio? Nifundishe, kambinyia uso, kamgeukia, sikosa. Kuonyesha kwamba bado binadamu, si ndio? Jambo lile la Zaidi na mkewe, si ndio? Anaambiwa bana, we sasa ondoa hiyo nini mzigo, mwambie utoe, ubeba we. Hapo watu watasemaje sasa? Watasemaje? Mpaka Allah anafungisha hii ndoa mbinguni. Sasa wewe sio raibu, nasema beba mzigo. Zawajnakaha wali Allah, shekhe Allah, chukua mzigo. Watukhfi fi nafsika ma Allah mubdihi, bwana. Unataka kuficha jambo nafsini mwako ambalo Allah atakalidhihirisha. Lakini si mikosa mikubwa mikubwa kama hii ya kutaka kufanya mauaji, wakamchukue ndugu yao, wamfunge kamba, wampige kweli kweli, baada ya tena wanapasiana kama mpira. Shekhe, ukisoma hasa hicho kisa jinsi walivyomfanyia, machozi yatakutoka. Kwa mtu ndugu yake, hata kama si baba si mama mmoja, ni baba mmoja sawa, lakini tai siwe ndugu yako, ubinadamu tu haukubali. Mtoto kipindi hicho ana miaka 12 tu, Nabii Yusuf alayhi salam. Wanampangia pangia mipango, wanakwenda kumuomba mpaka wanampewa. Walipompewa kuondoka tu machoni kwa baba yao, tia kamba, kamfunga kwa nguo, tupo burura burura mpaka kwenye pango la kisima.
Kufika pale wanamsukuma. Sasa mtoto akisukumwa apelekwa kisimani atafanyaje? Hata wewe wafanyaje? Si utawaendea kaka nsamee. Akimwendea huyu twanga teke, rudisha huku. Kija utwanga ngumi, rejesha huku. Piga vibaya sana. Ndio kweli mdogo wenu huyu. Alafu anakuwa mtume mtu huyu kweli? Inna Allaha ya'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah anafahamu wapi aweke ujumbe wake, haeki tu kwa mijitu midhalimu dhalimu hata siku moja kama hii. Wengine wanakuambia kwa sababu ndio wale asbati. Hawa sio asbati waliotajwa kule, sijui wale asbati, sio asbati hawa. Asbati ni vile vizazi vilivyotokana na hawa, sio wao. Tayari shekhe wanamdumbukiza kisimani mtoto wa miaka 12, kisima kilichokuwa porini, Kisima kirefu, ndani kuna maji, pasi na kujali sasa yale maji ataogelea yeye, maji yana kina gani? Hawajazingatia hilo. Kwenye kisima, si angalau mtoni, baharini pengine anaweza kaburwa burwa kwa maji kidogo. Kisimani atapelekwa wapi? Wala si kisima cha mtaani kwamba labda watu wanakuja kila mara kuchota maji. Anadumbukizwa. Na kuna kauli inasemekana siku 3 kabakia mle, mpaka wanakuja kupita wale wasafiri kuja kuteka maji. Nabii Yusufu akakamata ndoo ile, Allah na rehema zake, alipotupa kwenye kisima kulikuwa na jiwe mle. Wengine wanasema Allah alimnusuru tu, aliliotesha jiwe, kwa hiyo ikabidi akapata patapa akapanda juu ya nini? Jiwe. Siku walipokuja hao wasafiri wa kumtoa Yusufu, wale makaka baada ya kwenda kwao na kuzungumza uongo, walikuwa hawachezi mbali bado, walirudi wakawa wanakuja wanajipita pita piga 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 chabo kwamba kutatokea nini. Alipotolewa nao walikuja wakahudhuria pale, wakamuona kwamba keshatolewa. Ndio maana tutakuta aya mbele Allah anasema wa asarru bidhaa. Wa asarru bidhaa ina maana mbili wamefasiri. Wakasema asarru bidhaa, maana ya kwanza wakafanya siri, wakaficha ile bidhaa. Bidhaa ndiyo yeye. Wanasema kwanza kauli moja asarru bidhaa, yani wale waliotumwa kwenda kuteka maji, si wasafiri walikuwa. Kwa hiyo walitoa baadhi yao, nendeni kateke maji mtuletee, wengine wakasubiri kule. Kwa hiyo wale waliokwenda kuteka maji walipompata mtoto, basi yule mmoja akamwita mwenzake, wakasema ile ya Bushra, ile Bushra wengine wakafasiri kwamba ni jina la mmoja katika hao, akamwita Bushra, hadha ghulam, nafahamika. Basi walipomuona wakaona ja chuma kizuri sasa, wakasema sasa hii dili hapa, chenji hii tunaipata, si ndio? Lakini wale wenzetu kule vipi? Wale tutuma maji, tukienda naye kule tutakwenda gawana, au sio? Na hawataki wafanyeje? Basi waasaru wakaficha, sababu bwana huyu jamaa tumemnunua kule, tumemkuta yule mwenye kisima pale, kuna jamaa mwenye kisima tumenunua, katuuzia huyu, ili wakapate kwenda wawe wao wakagawana wao wanyime wale wenzi wao. Lakini pia wasarru bidhaa, pia wakasema wafasiri wengine asarru bidhaa ni kwamba hawa wote walimuokota na wakenda kwa wenzi wao. Walipokwenda kwa wenzi wao, wale makaka walikuwa wapo, lakini wa asarru, na wao walificha. Asarru manake wale makaka, asarru bidhaa, walificha, yani hawakusema ndugu yetu siye twamjua tayari, wakafanya siri.
Lakini pia mpaka Yusufu naye asarru bidhaa, na hiyo bidhaa yenyewe ilifanya siri, na yeye hakuambia jamani, yeye hawa kaka zangu. Kwa ngumi alizozichezea na unyama aliyofanyiwa, aliona afadhali wanichukue hawa, nkija nkisema kaka zangu watakuja waambia basi mchukueni, watakwenda nitwanga tena, sio watakwenda nifanyia nini? Hawaamini tena. Kwa ile kusema ah, jamani hawa kaka zangu, asaru, akijua kwamba hapa ndo nachukuliwa, sijui nitaangukia wapi, nitakwenda ndo nenda uzwa huko, maana kesho tu anapanga dili ya kwenda kuuza. Lakini akahiari bora nikauzwe niingie utumwani kuliko kuingia mikononi tena kwa hawa. Huku nitakuwa mtumwa lakini nitasalimika. Hawa wanasema opportunity vipi? Haiji mara mbili eh? Sasa ikiwa hawa walivyonitwanga mmesalimika, mara hii sisalimiki hawa nikiingia mikono. Kwa hiyo yeye mwenyewe asaru vile vile hakusema kwamba kuambia jamani, mie kaka zangu hawa aogopa wasije kuja akawazidishia hasira wakaja wakanimaliza. Bora kama nitakuwa mbali na mzee wangu ndo ametaka sawa, Allah yupo. Akaingia kwenye mitume hawa eh? Hawezi kuwa mtume mtu kama wewe siku moja, si mtume. Qala Yaqubu libnihi Yusuf, alisema Yaqubu kumwambia mwana Yusufu, ya bunayya, mwanangu, la tadhkuru ru'yaka, usiitaje ndoto yako ili ukhuwatika, kuambia ndugu zako, fayafahamuha, wataifahamu, wayahsiduka, na watakufanyia husda. Nabii hana husda jamani. Fayudabbiru laka, watakupangia wewe makidata, vitimbi, husda vya husda, minhu, itokanayo kwao. Inna shaitana lilinsani, kwani shetani kwa mwanadamu aduun wadhihul adawa, ni adui aliyewazi uadui wake. Muda vipi? Muda ushaenda, inshallah tuwekeni hapo. Wallahu aalam. Naam, kuna swali? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhan.